Msanii wa hip hop ambaye yuko nchini Marekani lakini pia ni raia wa Tanzania, namzungumzia Roma_Zimbabwe, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu zaidi kufuatia kile ambacho kinaendelea kwa sasa Tanzania, lakini pia kwa mastaa ambao hawajasema chochote mpaka ambapo tukio lilipokuja kutokea na ndo akapata nafasi ya kuanza kuandika jumbe zao kwenye kurasa zao mbalimbali za kijamii hasa huko Instagram. Sasa ameandika ujumbe huu kupitia Instagram story kwamba wasanii wenzangu wananidisappoint mno, ni kama wana ile mob psychology, hawatendi kitu mpaka waone fulani kaanza, then ndio wote wanaunga tena kama manyumbu. Sipendi kuwaita manyumbu, lakini ni sawa tu, maana kuna mmoja alituita kenge. So hii ni kufuatia ile video ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha msanii wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ambaye alizungumza katika kampeni za kufunga kwa msanii mwenzie ambaye kwa sasa ni mbunge, namzungumzia Baba Levo, na akaweka wazi pia kuhusiana na wasanii ambao anafanya nao kazi kwenye mziki wa Bongo Flava kwamba hawamgusi na hawawezi kushindana naye, na akasema kama kuna msanii ambaye ana uwezo wa kushindana naye basi aseme au aweke wazi kwamba ana uwezo wa kushindana na Diamond Platnumz kwenye issue ya swala zima la mziki. Sasa Roma naye ni kama amemchana Diamond hapo na kumwambia kwamba ni sawa tu kuwaita manyumbu kwa sababu hata kuna msanii mmoja ambaye yeye amewahi kutumia kauli ya kenge. So it's like kama kuna vitu fulani hivi ambavyo haviko sawa. Kumbuka kwamba Roma kwa sasa hayupo nchini Tanzania, yuko nchini Marekani ambako ndiko anafanya mitikasi zake na swala zima la mziki. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Roma na wasanii ambao wapo nchini Tanzania ambao wamejibuka kwa sasa kuendelea kuonyesha kwamba wameguswa na hali ambayo imetokea nchini Tanzania kufuatia tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.
It's real.